Wakaaji waliofukuzwa kutoka eneo la Buxton ili kupisha mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa sasa wametaka serikali kuwapa makao ya kuishi mwaka mmoja baada ya kufurushwa. Wakizungumza na wanahabari eneo la Buxton, wamesema kwamba tangu kufurushwa hali ya maisha imekuwa mbaya sana, huku wengine wakidaiwa kuaga dunia kama vile Sakina Bahalul anavyoeleza.
Tulipofurukushwa imenibidi brother wangu ndio anipatie makao. Mume wangu amekufa kwa hiyo shock. Tulivunjiwa tulipokuwa tuko juu, hatujaondoka. Katapila ikaja, kama si Saidi Bidu kusimama kutaka kutoa maisha yake, sisi sote ingekuwa nyumba imetuangukia. Nimepoteza my documents, nimepoteza my valuable items, vitu vyangu vyote vimevunjika vunjika, sina chochote, na mimi mwenyewe pia ni mgonjwa. Kwa hiyo maisha ambayo sasa naendelea nayo, ningeliomba serikali itupatie tenant purchase, turudi back to our home, manake I have no other home. Home ni Buxton, sina mahali pengine.
Wameongeza kwamba hata baada ya bunge la Seneti kukutana na msimamizi wa mradi huo ambaye ni Suleiman Shahbal, hawajapata suluhu ya matatizo yao, huku akimtaka gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuwarejesha katika makazi yao kabla ya muda wake afisini kukamilika.
Nazo ambazo zinatudumu mpaka saa hii. Huku nje imekuwa hali ni ngumu. Kule rent kwa Buxton kwa tunalipa 3800 na one bedroom kwa tunalipa 2800, lakini huku kwingine ambako tumeenda, wengine tunalipa 25,000, wengine 15,000, wengine 10,000, wengine imebidi waende mashambani, manake hali imekuwa ngumu. Umetoka pale, umefurushwa, umebomolewa kila kitu, kulikuwa na pia bidhaa zetu zingine ziliharibika. So ile kitu ambacho tunaomba governor anaenda kuretire saa hii, ile legacy ambayo tunaomba aweze kubaki nayo ni kwamba alitoa watu Buxton na akawaregesha, si legacy ya kwamba aliwafurusha na akawakwamisha huko na akatudhalilisha.
Katika moja ya zile recommendations, the governor alikuwa anafaa kuitisha mkutano na wakaazi wa Buxton ili kuwaelezea kuhusu the affordable housing project, na alikuwa ameambiwa consider kupeana zile nyumba kupitia tenant purchase scheme, na mpaka leo hajaitisha mkutano.
Kulingana na ile rent ambayo tunalipa sasa ni kubwa sana. It's over 2000% kutoka ile ambayo tulikuwa tunalipa. Na katika zile nyumba inasemekana jina linalotumika ni affordable housing. Kusema ile ya ukweli si affordable kabisa. Sababu unaniambia nilipe milioni 3 kwa miaka 2. Hiyo si practical kabisa. Kana na ile serikali iko ya sasa, Joho kila kitu ambayo yeye anaambiwa afanye hafanyi. Hajali mahakama, hajali Senate, hajali kitu chochote. Unajua shida ya siasa yetu ya Kenya ni moja. Kama wewe uko kwa upande wa elewana na Raila Odinga, then you are above the law. Kama wewe uko kwa upande wa Uhuru Kenyatta, you are above the law. Nobody cares. Na kwa hivyo tunaona kwamba matumaini ni machache sana kwamba tunaweza tukapata hiyo kati ya kipindi hichi cha hii serikali ambayo iko sasa.
Huku haya yakijiri, mmoja wa wanakandarasi wa mradi huo Philemon Ochieng amedai kufutwa kazi na kutolipwa hadi sasa. Ameongeza kwamba tangu aanze kazi hiyo imekuwa vigumu sana kupata hati halisi ya kuonyesha jinsi malipo yatakavyofanywa.
So nikashindwa hii watu right from last year nyumba inafika the 90 units iko the last slab finishing, uko the third slab without any genuine proper documentation. Ukiuliza unaambiwa, "Philemon, contract, these are just papers, it cannot help us, eh? If you need an advance of 5 million tutakupatia, eh?" Kaambia 5 million for what, eh? Hii rate kwanza iko chini, let's quantify, wacha tupige hesabu tuone mali iko. Hawataki kusikia. So jana tu on Wednesday wakatupatia termination letter. Ndio phase 1 imeisha, imebaki finishing. Phase 2 tuko halfway. So kupata termination, kauliza termination ya nini? Mna terminate from which contract? In the first place we don't have a genuine contract with you guys. So mna terminate nini? Akaniambia okay, wewe fuata mzee. Jana nikifuata Shahbal na hizo watu zako, akaniambia oh, the allegations ile yenye umewekewa unatu threaten sijui mara nini. Nikamwambia mzee, hebu ita hiyo watu, let's tukae chini na figures na timu yangu alafu tuone, eh? Hii sasa ni vitu hata sijui zimetoka wapi. Okay, mlitupatia barua mtupee 14 days demobilization period ndio tutoe vitu zetu nje Then hata kama ni kotini juu mnapiga kifua uko na pesa, you cannot be threatened. Nani amekuthreaten?
Aidha amesema kwamba stakabadhi zake za kazi zimeharibiwa na baadhi ya watu waliotuma katika afisi zake, huku akiongeza kwamba ataelekea mahakamani ili kupata malipo yake anayokadiria ni ya shilingi milioni 200 hadi sasa.
180. So niko na team of engineers, supervisors wengi to supervise the two project. So kitambo nistuke, nilikuwa natoa simu vile wameanza kuvunja, nikatoa simu nipige picha. In fact kupiga hivi kidogo, saa hizo hizo ni walinikujia, nikanyang'anywa simu, nikafungwa mkamba ile yenye walinunua, wakaniambia wewe, aidha hapa tunaweza kukufunga tukupeleke tukuue, ama ukubali ungojee tuvunje hiyo ofisi. Kaambia bwana, hii ni sheria gani mnatumia? Haya, toweni hii ghasia nje. So saa hiyo ndio nikasukumwa na dereva yangu mpaka nje, nikaambiwa ukidhubutu hapa, hapa ni Mombasa, hata leo tutakuua, wachana na hii majaribio kidogo. Kaambia nikosa gani niko naye? Nikuuliza vitu zangu nitoke nje niende. So in fact nimeshindwa. Hii kama hii ndio serikali ama kama hii ndio governor mwenye ameweka goons ya kuniua, mimi niko pengine wanaanza kuniua leo usiku na sitoki Mombasa, na ngojea hiyo kifo yao wakuje waniue.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.